Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimeona usiku huu nikuletee njia bora za kula ujana, njia ambazo ukiziishi kama ni kijana, kama ni binti, wakati wowote utakaokuwa nao siku za mbele, utafurahia vile ambavyo uliishi siku za nyuma. Utajipongeza na kujiona ni miongoni mwa vijana wenye akili, ni miongoni mwa mabinti wenye akili,
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
ni miongoni mwa kama ni baba ni mama. Utakapofikia wakati wowote utaona ulikuwa na miongoni mwa machagulio bora na maisha bora. Katika waraka huu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13, maandiko yanasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu umemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu umemshinda yule mwovu. Kimsingi ni kwamba ujana ni umri ambao ni mtu anakuwa yuko active, ana nguvu, akili inakuwa ina nguvu, mwili unakuwa una nguvu. Inategemea tu hizo nguvu atazitumia wapi. Mko watu mnaweza mkao mnajisema kana kwamba ni watu mnakula bata ama mna enjoy, lakini ni kuenjoy ambako kesho yenu, mwakani yenu, mkiitazama mnakuwa mnaanza kuijutia ninyi wenyewe. Ila njia bora ya kula ujana, njia bora ya kula maisha ni wewe kutafuta nguvu zako, jitihada yako, akili yako, hamasa, bidii unayokuwa nayo, kuitumia sana kwa Mungu, kujidhabihu sana kwa Mungu, kuwa ni mtu ambaye kwa sehemu kubwa utakaa chini muda wako, nguvu zako, utakuwa unahangaika mambo gani ya ufalme wa Mungu yafanikiwe. Na kuhakikishia utakuwa ni miongoni mwa mtu ambaye utaenjoy ujana wako, kwa sababu mwanadamu hayumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Kwenye Luka anasema uzima wa mtu haumo ndani ya vitu au wingi wa mali alizonazo. Mwanadamu hayumo katika kiwanja unachotaka kukimiliki. Furaha au burudani ya mtu haimo katika aina ya mke unayetaka kumwoa, aina ya mume unayetaka kuolewa naye. Kwanza kimsingi nikujulishe, wewe hauna shida ya kuoa wala kuolewa. Ndani ya kule kuoa unadhani kuna kitu kinapatikana, kuna kitu unakitafuta. Mimi niwahi kutafuta mabinti mmoja akaniambia, mchungaji, niombee niolewe. Nikamuuliza, kwa nini unataka kuolewa? Akasema kwa sababu hapa mtaani kwetu usipoolewa utaonekana wewe ni waovyo, hauheshimiki. Nikamuuliza nikamwambia, hivi kwa mfano tu binti mmoja wa Mwarabu au Muhindi pale Kariakoo akiwa anakaduka kavitambaa hivi, alafu kale kaduka kanaenda vizuri, watu watamdharau? Akasema hapana. Nikamwambia kwa mfano wewe umeshika wokovu, ukaushika wokovu kama ulivyo, ukatafuta udhihirisho wa nguvu za Mungu, ukawa ni mtu maneno yako yamejaa neema, maneno yako yanawapa matumaini watu, maneno yako ni baraka, ni mtu ambaye maneno yako yamekolea munyu, ni mtu ambaye kuna mahali ukienda unahubiri watu nyumba kwa nyumba, umeenda mahali umemkuta mgonjwa, umemwombea amepona, umemwombea mgonjwa amefarijika, kuna mtu atakudharau? Akajibu hapana. Nikamwambia kimsingi kinachokufanya usukumwe kuolewa ni umalaya, sio kwamba kweli wewe unahitaji kuolewa. Sasa ninachokwambia na kuelezea njia bora ya kula ujana, njia bora ambayo ukiutumia, kwa sababu unaposema kula ujana manake ni kutumia maisha ya ujana, na kuelezea njia bora ambayo utatumia nguvu za ujana wako kiwango ambacho siku za mbele utazifurahia. Nikujulishe, inawezekana wengi mnakuwa tu ni ile ya kusema we, nisipoolewa nisipooa itakuwaje? Siku za uzee nisipokuwa na watoto nani? Sikia nikujulishe mtu wa Mungu, mimi huwa nawatoaga mfano huu kwa watu wa Mungu hapa Dar, japo ni mfano ambao kidogo unaweza ukawa sio mzuri sana, lakini siku moja nikiwa kule kituo cha polisi, kuna siku chakula kilichelewa kuja.
Sasa mle ndani nikaanza kuwaza mawazo kama unajua haya mambo haya wakati mwingine unavyokuwa hivi, kwa mfano uko tu single hivi, watu wanaweza wakawa wanachoka kukufanyia mema, na kwa sababu sasa unaweza ukawa una mema machache. Lakini wazo la haraka haraka lilokuja nikasema hata hivyo nikitoka sikimbilii kuoa, nakimbilia kufanya mema mengi kwa watu, kwa sababu ili watu wasichoke labda kukuhudumia ama kukuhangaikia, unatakiwa uwe una mema mengi kiwango ambacho hawa watu hata saa ambayo watakuwa wanaona ni kama mioyo yao inachoka, wao wanakumbuka jema jingine, wao wanaona kuna kitu umefanya, wao wanakumbuka kuna mahali uligusa maisha yao. Sasa kitu nachoongea hapa, naongea njia bora za kula ujana. Yako maisha wanadamu mnaishi mnajivuruga huko nje, unadhani kwa hivyo unavyokuwa labda una mabinti, unazini, unavyokuwa sijui unakunywa pombe, unafanya nini, unadhani ni maisha, lakini ni maisha ambayo wewe mwenyewe baada ya muda unayajutia. Wewe mwenyewe baada ya muda unaanza kujiuliza kwa nini, kwa nini mimi, kwa nini ilikuwa hivi? Katika Yeremia 6 mstari wa 16 maandiko yanasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsi katika nafsi zenu. Sasa wengi wengi wa watu, najua kweli unaweza kusema, baadhi ya vijana wanasema hamna, wewe mchungaji unajua unaongea hayo kwa sababu wewe hujui bado raha ya kuzini. Sio sijui raha ya kuzini. Hata wale mnaosema mnazini mnapata raha, ni mmejitoa akili. Lakini ukweli mkikaa peke yenu, hii clip kama unaisikiza uko peke yako, iwe unazini, iwe unajizini, iwe unaangalia picha za uchi, sijui unaenda kuruka disco, si kana kwamba ndio kuna raha kweli, unabambia mabinti, sio kana kwamba ndio kuna raha, hakuna raha, ila wewe umejivuruga ama una wingi wa mapepo. Na kuna wakati hao mapepo yakikutoka, wewe unajiuliza nitaishi haya maisha hadi lini? Wewe unajiuliza nitaendelea kama ni kupiga punyeto hadi lini? Sasa mimi nakupa njia bora, njia bora ya kula ujana. Yaani unaweza ukaishi haya maisha hii dunia, ukawa unaona kuna vijana wanakimbilia kuoa, kuna mabinti wanakimbilia kuolewa, ukawa unaona kuna watu wanakimbia mbio za kuwa na mali, kuwa na viwanja, kumiliki kile. Wewe ukawa tu umeinua macho yako kwa nyoka wa shaba, na ni mtu ambaye yani ukogo bize na hivyo vitu, unavitazama hivyo vitu, ukimaliza hiki. Mimi kuna wakati hapa kanisani kuna mambo mbalimbali wanafanya. Sasa kuna wakati huwa naweza nikatumia akili nguvu kubwa kufanikisha mambo fulani, baadaye nikawa naiambia akili yangu, ila nikimaliza hili nitatulia walau nisifanye chochote. Lakini nikishamaliza tu nakuta moyo wangu unawaza kile kingine tena nikifanye. Kwa mwisho yote najikuta ni mtu ambaye always niko na mambo nitakuwa nayawaza yanafanikaje, nitaingia huku, nitaingia kule, nitatafuta pesa, nitatafuta ile, nitafanya ibada, nitaomba, nitafunga, lakini niko busy natafuta litendeke jambo kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ni njia bora zaidi ya kula ujana. Hiyo ni njia ambayo leo yako utaifurahia, kesho yako utaifurahia, kama utakuwa na mwakani utaufurahia. Haijalishi huo mwakani utakuwa umeolewa au hujaolewa, umeoa hujaoa, una mtoto una mtoto. Mimi hapa nipo sina mashaka. Hivi unavyoniona hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe, sina hela hata 100, lakini sina mashaka lije litokee lolote, nije niumwe. Kama ni kupona ni mawili. Kama kuna yote ataona nina maana ya kuweko duniani, atatoa hela yake nipone, amen. Kama hata kuwepo nitakufa, nitakuwa nimekufa kama miongoni mwa watu ambao nilijitoa kwa Mungu zaidi na nimejidhabihu, nina rekodi ya ujana wa kujidhabihu. Sasa mimi nisemacho ni kwamba mimi mpaka naongea haya, mimi bado nahangaika na nataka katika ujana wangu niweke rekodi ya miongoni mwa vijana waliojidhabihu zaidi kwa Mungu. Kuna kitabu nakiandika, Thamani ya Mkristo. My dear, mimi nimekaa chini ya mchungaji wangu Mbarikiwa, nimeona anavyojidhabihu, nimeona yeye na mke wake wanavyojidhabihu, vile wanavyoishi maisha dhaifu. Nimeona historia ambavyo walikuwa na maisha dhaifu.
Watu wanakuambia wanauza DVD hadi milioni 1.5 kwa siku, lakini wakinunua andazi la 200 wanaandika, wakinunua mafuta ya 500 wanaandika. Si kana kwamba hizo hela wanazikusanya ili wapate utajiri fulani, wanazikusanya ili zisaidie na ziguse maisha ya watu wengi. Mimi maisha nijuayo ndio hayo, huko ndio kula ujana. Na wengi wenu mnadhani tu kwamba kijana ili uje uwe na maisha fulani ya maana, rundika hela, sijui nakwambia rundika hela, binti utakayeolewa naye atapenda hela. Rundika ziwe nyingi, atapenda hela, zikiisha atakuchukia kwa sababu hakupenda kile ambacho ndo kilikuwa ndani yako, alipenda hela. Sio mimi always wanasema na naongeaga kama utani kwamba kiukweli kama kuna maisha yoyote huko mbele mtu unakuja kuishi, sio unasema unataka kwa mfano ni kuolewa, uwe tayari kula konokono na uwe unajua kwamba ni utawala. Hatunaga hela za kusema tutakuwa nakula vizuri. Ziko hela za kutumika kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu maandiko yanasema Bwana asipoujenga mji ajengaye afanye kazi bure. Sasa hii ni njia bora ya kula ujana, ni njia bora hata kama watu watakuwa wanaona kwa kweli wewe labda ni umejikana, hatuwezi. Yani kwanza ni maisha ambayo iwe utaolewa iwe hautaolewa, iwe utaoa iwe hautaoa, utakuwa ni miongoni mwa watu wenye thamani. Watu wanavutiwa na wewe, watu wanakuwa na shauku ya kuwa kama wewe, watu wanakuwa wanasema kwa kweli. Unamsikia mtu anasema nyie mnafanya kwa sababu hamjaoa, wakati yeye mwenyewe kuna wakati alikuwa hajaoa, tena inawezekana alikuwa kwenye imani, alikuwa hafanyi chochote. Kwa nini? Kwa sababu mtu hatafsiriwi na ameoa ameolewa, hatafsiriwi na ana mke ana mume. Mtu anatafsiriwa na yale anayofanya, vipaumbele vyake vinamtafsiri kwamba huyu mtu anaenda kwa yule, huyu mtu ana maisha haya, lakini kesho anaenda kwa yule, kwa harakati zake, kesho anaenda kwa yule, kesho anaenda kutokea pale. Kwa hiyo mimi nikwambie mtu wa Mungu, hiyo ni njia bora ya kula ujana. Kama utayafuata mashauri haya, basi nakuhakikishia uwe tu ni mtu ambaye unaomba, unafunga, unafanya ibada, lakini baada ya hapo usizame tu kwenye harakati za hii dunia. Uzima wa mtu haumo katika aina ya binti unayemfukuzia. Umo ndani ya huyo binti, hamna hicho unachokitaka. Unadhani si ukioa utaheshimika? Hamna hiyo heshima. Unadhani si watu si jamii itakuogopa? Hamna. Na nikujulishe, kama tu hii dunia unakuwa bado hujaishinda, hujaikunja ukiwa peke yako, oa mke wa aina yoyote, olewa na mwanaume wa aina yoyote, hii dunia kama ilikuwa inakuvutia itaendelea kuvutia vile vile. Hayo ni mawazo ya kishetani ambayo shetani anawaaminisha watu. Ukiwa na kile ndani ya vitu vya maisha haya, vitu vya maisha haya, vitu, pesa, mali, mke, mume, vitu, yani ndani ya vitu vya maisha haya, nje na wewe, nje na wewe hakuna hali unazozihitaji. Hali unazozihitaji ziko ndani yako. Waliwahi kumuuliza Yesu, ufalme wa Mungu uko wapi? Yesu akasema wasiwaambie uko kule wala kule, umo ndani yako wewe. Wewe ndio ulitakiwa uishi maisha, uwe na harakati, uwe na maombi, usome Biblia, ukae kanisani, ujifunze, uwe na bidii katika mambo mema. Ufalme wa Mungu uwe unaendelea kukua ndani yako. Mvuto wa Mungu, mamlaka ya kiungu ndio njia ya wewe kuwa na hali ulizotaka kuwa nazo. Hali unazotaka kuwa nazo hazimo kwenye elimu, hazimo kwenye aina ya mke, hazimo kwenye aina ya mtoto. Wako watu wana watoto, wengine wana watoto wa kike wanataka wa kiume. Wako watu wana watoto wa kiume wanataka wa kike. Wako watu wameoa, ameoa mke wa aina fulani, lakini bado akipita barabarani kuna makalio yanamchanganya. Ameoa mwembamba na ni kama mnene. Yani nikujulishe, hali unazotaka kuwa nazo hazimo ndani ya vitu. Hali unazotaka kuwa nazo zimo ndani yako, ila wewe ndo unatakiwa uzivumbue. Wewe unatakiwa uwe na harakati za kuzifanya zile hali zije kwenye uhalisia. Anyway, hiyo ni njia bora ya kula ujana. Wewe ambaye unaweza ukawa unataka kula ujana, kama mimi hapa ni miongoni mwa watu wanakula ujana. Tuna enjoy ujana. Sidhani kama kuna yeyote wewe unajidhania una enjoy ujana zaidi ya hivi nilivyo, comment hapo chini. Lakini mimi nijuacho hii namna ambayo nakuwa nahangaika na vitu vya ufalme wa Mungu, Ni miongoni mwa namna bora sana za kula ujana. Ni miongoni mwa maisha ambayo hata kama wewe leo unaniona jamaa angeoa tu, jamaa angekuwa na mtoto. Sijajua kama huko mtu umeoa una maisha tu ambayo labda si ya kumcha Mungu kivyo, ila wewe unaona ni kama vile kwa ni miongoni mwa maamuzi bora. Comment hapo chini. Nani umeoa sasa, nani umeolewa, ndio tuseme sasa ndio una maisha fulani ya ajabu, yani unavutia watu, wewe ni mtu fulani, una maisha ambayo ni baraka. Amna bwana, amna, tusidanganyane. Hivi vitu vingine hivi tunafuata tu mkumbo, lakini ukweli ni kwamba fahari ya milele ya mtu hii katika Bwana. Uzuri au namna ambazo mtu anaweza akawa anajisikia vizuri, anaona kwa kweli mimi ndo huyu, kuwa mtu ndo hivi, zi katika Bwana tu. Anyway, niseme hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Kama mimi mwenyewe nalia kutoka mahabusu, ila sijutii kwa sababu ni maisha ambayo imani imepita humo. Alia kutoka mahabusu, ila naona fahari kuongea yale yaliyopelekea niwe pale. Naona fahari kuwa na harakati zile na nitaendelea kuwa nazo. Nikisema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa ama atakuuawa katika Bwana tangu sasa, apate pumzika baada ya taabu zake. Bwana mhukumu wake ukaribu kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha. Amen.